TMA tuko na Mwijaku. Mwijaku, salama?
Bwana, nashukuru kwanza, nashukuru sana. Kwanza nimefurahi kuona waandishi mmetoka kwa kiasi kikubwa sana. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo mnaonyesha uzalendo. Unajua uzalendo unaonyeshwa na nyinyi wenyewe. Leo wingi mliojitokeza mnaonyesha kweli mnadhamiria kupeleka gurudumu la muziki mbele. Hongereni sana waandishi.
Nashukuru sana. Tuanzie hapa. Leo ni usiku wa tuzo na unategemea kitu gani Mwijaku? Kwa sababu kuna wasanii wameshaanza kutamba
Wewe umeweka nyimbo kwanza? Nyimbo ipo
Nyimbo wapi?
katika tuzo.
Bana, mimi sikuwepo. Nilichelewa.
Lakini haujawahi kutweet kuzidisi tuzo.
Hapana.
Nashukuru. Sasa hawa ndio mfano wa wasanii. Alichelewa lakini anaziheshimu tuzo na kavaa suti yake kaja hapa na kusupport. Naonyesha, umeonyesha jinsi gani wewe ni mshindani wa kweli. Mshindani wa kweli unakuja kuangalia watu unafanya nao kazi.
Uko sawa.
Kikweli? Sasa huyu ndio maana, huu ndio mfano wa wasanii. Umeona yupo kwenye Twitter lakini hajawahi kuondoa pumbavu kuhusu.
kuhusu tuzo. Ni kwamba dongo kwa ambao wanazungumzia vibaya tuzo sasa.
Usemi dongo. She, huwezi kujiita mimi mshindi kama huruhusu kushindana na wenzio. Huwezi kusema mimi nimevuka tuzo fulani wakati huonekani kwenye tuzo. Na ukiona mtu hajakubali kuingia kwenye tuzo hizi, tunajua tuzo zake zote anachukua ndani na nje zina makando kando. Kwa nini zina makando kando? Maana yake wameshazoea kuingia kwenye tuzo alafu wanazunguka mlango wa nyuma, wanatoa malungula, wanatoa rushwa, wanapokea tuzo. Kwa sababu hii ni serikali. BASATA utamshika nani? Kwa hiyo tayari hapa walishaona hii ni ngumu. Hata tukipeleka nyimbo hapa tutashindwa kuzunguruka mlango wa nyuma kuweza kuhit kuchukua tuzo, wakaona hapana. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu tuzisapoti tuzo, tuzisimamie tuzo na tuisapoti serikali.
Unafikiri kwa kutokuwepo tuzo kwa kipindi fulani na sasa hivi zimekuwepo, unaona nini kwenye tasnia sasa na wasanii wanafaa kufanya nini ili kuitumia vizuri nafasi hii?
Mimi kwa upande wangu jinsi ninachokiona ni kwamba kiukweli ni muda mrefu wasanii hawajapata heshima ya kile wanachokifanya, lakini ukimya ule manake inaonekana kuna watu walishindwa kuweza kuihandle hii situation ya kuhakikisha kwamba wasanii wanataka kupata hizi tuzo kila mwaka. Lakini kwa uanzaji huu ambao naamini BASATA kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo wameona sasa kuna kila sababu ya kuweka hii kitu, na naamini kwa sababu iko mikononi mwao na wao ni kama wazazi, mimi naamini watakapoishika wao hawatoshindwa, na nafikiri safari itakuwa tu nzuri. Yeah.
Tuko nafikiri kwamba ni msanii gani ambaye unamuona kabisa, yaani ukimuona kwenye tuzo kajua huyu ndugu zangu hapa watoboi, yaani huyu akikaa nao hawapenyi.
Wapo wengi kwa sababu nasema wako wengi of course, lakini nikisema wako wengi kuna watu ambao walishafanya makubwa kwa hii miaka 6 7 ambayo imepita hawajapata heshima yoyote, na tamani hata hao pia wapate tuzo pia za heshima, kwa sababu unajua teknolojia inabadilika. Leo hii dunia iko kwenye kiganja, chochote unataka kukiona, kukishuhudia muda wowote, saa yote unakiangalia kwenye simu na nini na nini. Maisha ya nyuma ilikuwa hamna miaka 10 mingapi iliyopita. Lakini watu baba kwema, na mwanangu na kelele, niache kwanza. Niache kwanza. Ongea na wewe dada kwanza. Huyu ndugu yangu lakini ongea na bwana kaitwa lakini anakuja huku. Kwa hiyo ndio hivyo. Ameshanichanganya sasa kuzungumza nini. Kwa hiyo kwa sababu hii kitu ni muda mrefu wasanii wamefanya na hawajapata hiyo heshima. Wangepata hata tuzo zile za heshima kwa maana ya yale ambayo wamefanya, kwa sababu ndio ilikuwa ndo msingi wa wasanii ambao unawaona leo hii. Hawa wasanii ambao unaona leo hii ambao kazi yao unaweza kuona ni rahisi, lakini wa mateso ambao wametengeneza watu wasanii wa nyuma ndio imefanya leo wasanii hao unaowaona kuwa bora zaidi. Yeah.
Sawa, sisi tunatamani sana kuona pengine wewe kuwa sehemu ya sanaa kwenye muziki, kwa sababu tuliwahi kuona ukiweza kufanya hivyo zaidi kupitia jukwaa lenu la uchekeshaji. Unategemea pengine kuingia kwenye muziki, pengine tuzo zimekuja zimekupa hamasa?
Hapana. Mimi inawezekana na kitu nacho nisikione, anayenitazama mfano madirector au watu wenye uwezo wanaweza kusema fanya hiki nikafanya kikawa, lakini investment foundation niliyotengeneza ni kwenye kazi yangu inayoifanya. Huko ndo nimeweka maisha yangu yote. Kwa hiyo kwenye kazi yangu ndo maisha yangu.
Yeah, kuna wasanii ambao wao walizikataa tuzo wakaona acha wapambanie tuzo za nje. Wewe kama Joti ni mmoja kati ambao mko kwenye sanaa, ulionaje ile ya wasanii au watu ambao pia walikataa tuzo mapema kabisa kwamba sisi hatutakuwepo kwenye tuzo hizi?
Sijajua hilo swali lako niliwekeje, lakini mimi kwa upande wangu ninaangalia, je, ni nani ameandaa hii kitu? Unajua changamoto mtu anayeandaa, tuseme anayeandaa mtu binafsi au niseme shirika fulani ameandaa tu hii kitu, huwa haifikagi mbali. Na ndio maana umeona kwa muda mrefu sana kumekuwa hakuna mwendelezo wa hichi kitu.
Lakini kama leo hii BASATA wenyewe wameamua hii kitu kuihende wao, sikuona kwa kuna sababu. Kujua kila kitu kinatakiwa kuanza. Naanza kwa sababu walioanza na kuona kwamba kuna faida ya kitu, na nafikiri wasinge kuna sababu ya kukataa. Wanao wangeanza kuona, je, kuanzia hapa ambapo hawa mabwana ndio wameshikilia hii sekta hii, tuone je kuna faida yoyote. Yeah.
La mwisho, labda kuna msanii yote ambaye unaona kabisa leo anakwenda kuchukua tuzo nyingi sana humo ndani kwako Joti?
Nawaona wengi, mimi nawaona wengi. Tusubiri hao wengi watakaochukua tuzo. Naona wengi sana.
Konda anakuja. Rudi huyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.